Chukua ujifute. Ni kitu gani ulikiona katika kipindi cha matumizi yako ya dawa?
Kuna kitu nilinoti baada ya kutumia siku ya kwanza ya pili. Kulikuwa na changamoto ya vidonda vidonda vya mara kwa mara mdomoni. Vikawa vimekata. Lakini kuna rashes fulani zinakuwa kama ukurutu fulani hivi. Kwa inanitoka sana miguuni huko. Lakini sasa hivi baada tu ya kutumia ile kama siku 4 hivi nikaona vimekauka vyote bila kutumia dawa yoyote, ilikuwa vinatoka mengi. Lakini sasa hivi kama unaona niko kama kawaida. Lakini pia kulikuwa kuna shida ya kukosa hamu ya kula. Na yenyewe hiyo changamoto sasa hivi haipo, na ni wiki moja baada ya kutumia ile dawa. Alafu kulikuwa tena na changamoto nyingine ya kuchoka. Nilikuwa unaweza ukakaa mida fulani ya saa kuanzia saa 6 hivi, saa 7, yaani unakuja tu uchovu wa ghafla ambao ni mkali sana, kama umefanya kazi ngumu sana alafu ukakosa usingizi wa kutosha, unakuja na kupiga ile hali ikawa na yenyewe imepita. Lakini pia kuna changamoto ya kifua kinaniuma sana, eneo ya mbavu, kifuani, yenyewe alikata baada ya kutumia tu ile dawa. Changamoto nyingine niliyokuja kugundua imeondoka baada ya kutumia kama wiki, sasa nilikuwa naangalia, nilikuwa najipima wiki nilitumia ile wiki ya kwanza nilitest kipimo kile ambacho huwa huviamini kikaonyesha clear, lakini nikasema siwezi nikavitumia hii, nitaendelea tena mpaka labda ifike wiki 2 nitatumia. Sikuona kitu. Nikaja kupanda kwenye mzani, nilikuwa na kilo 63, haziongezekana kitu. Kabla sijapata shida hiyo sikuwaga 63, lakini nilishapima tangu nianze kutumia hii dawa, nimepima kama mara tatu, nikakuta na kilo 70. Ikanishangaza pia. Na Alafu usumbufu mwingine
Mm.
nilikuwaga na vile vihoma vya mara kwa mara.
Mm.
Sasa sababu kabla sijapata tatizo nilikuwa na uwezo, yaani Mungu alikuwa ananisaidia, naweza nikakaa hata miaka 2 sijaumwa.
Mm. Mm.
Ndo kitu kilicho nipa nani hofu, nikasema mbona kama nimebadilika hivi, hebu ngoja niangalie vipimo vyote.
Mm. Mm.
Kwa sababu nilikuwa nikikaa napata hizo changamoto, homa homa vya mara kwa mara, natumia dawa, inakata, natumia dawa, baada ya wiki napona.
Mm. Mm. Mm.
Kwa na yenyewe ikawa imeondoka.
Mm.
Nafikiri kikubwa ni hivyo.
Okay.
Juzi
Mm.
nahisi ni sijui kama ni issue hiyo, nilikuwa nahisi tu kama homa na nini kwa mbali.
Mm.
Nika kwa sababu sasa umeshapata hii changamoto, unakuwa na akili yako tu ukisikia homa pale unakimbia, pengine inaweza ikawa kama tatizo mambo mengine na lakini
Iko. Mm. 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 Dawa ulimaliza lini?
dawa zimebaki kidogo sana, zimebaki kidogo sana. Kuna nani nilikuwa nahisi kama inaweza ikaisha, lakini imebaki kidogo sana, naweza nikatumia labda siku ya leo jioni,
Mm. Mm. Mm.
naweza ikafika mpaka kesho,
Mhm.
ile ya kwenye kichupa kichupa kidogo, inaitwa A49 hii kidogo, lakini hii pia na yenyewe imesogea sana, imebaki kidogo sana.
Mm. 4, mm. Mm. Mm.
Hii
Mm.
ipo maeneo haya, kwa sababu hii si unajua utumikaji wake unakuwa kidogo sana.
Mm.
Hii bado ipo lakini
Mm. Sasa kwa kipimo hichi inabidi nikupe miezi 2. Baada ya miezi 2 tutapima mara ya mwisho. Tukipata kama tulivyopata, basi mkataba wangu na wako utakuwa umeisha. Kwa hiyo inabidi utumie dawa mara moja. Chamintia asubuhi saa 1, 4A9 saa 2, 45 saa 3. Basi mpaka kesho tena hivyo hivyo kwa muda wa miezi 2. Miezi 2 tukicheki bado mstari haujarudi, basi tena tutakuwa tuna sababu ya kutambua kwamba wewe ni mgonjwa. Sasa kama watakutambua watakutambua wengine, lakini kwetu tutakuwa hatuna haja tena.